Anasema anajua kila kitu kinachotoka kwenye mwili wa mtu aliyezikwa. Halafu pamoja na kujua kule kubadilika kwake, kuoza kwake, kumbukumbu za maandishi zinawekwa. Wa indana kitabun hafiz, tuna kitabu kinahifadhi kumbukumbu za maandishi fulani, kama mnavyoona vibao vya marehemu Kwerekwe, alizaliwa mwaka fulani, kafa mwaka fulani, kazikwa tarehe fulani mwaka fulani, unajua aliishi miaka fulani. Kwa hiyo Allah anasema kule kuzikwa kwa huyu mtu, kuanzia siku ya kwanza kuzikwa, kitendo kinachofanyika cha kuoza kwake, pana kumbukumbu za maandishi. Anajulikana mwili wake mzima ulikuwa una seli milioni ngapi, za mifupa, za mishipa, za nywele, za nini, za nyama. Na nyama ziko za aina tofauti ndani ya mwili, body tissues zote zinajulikana wapi zimeendea katika udongo. Mwenyewe aliyeumba akasema, minha khalaqnakum, mimi nimekuumbeni nyinyi kutokana na huu udongo. Wa fiha nuidukum, baada ya vifo vyenu ninakurejesheni tena kwa muda kwenye udongo huu na kuhifadhini humo humo. Wa minha, na kutokana na huo udongo, nukhrijukum taratan ukhra, nitakutoeni humo mara nyingine. Mmetoka humu mnakuja duniani, mnakaa, mnafanya mnayoyafanya, muda wa kukaa hapa ukisha na kurejesheni humu, halafu nitakapokuhitajieni ninakutoeni humu mara nyingine. Wewe unasema hawezi. Nani mkweli kati yako wewe na yeye? Kad alimna ma tanqusul ardu minhum, tunajua kila kinachopunguzwa na udongo na ardhi kutoka kwenye miili ya waliokufa. Wa indana kitabun hafidh, na mbele yetu kuna kitabu kilichohifadhi process nzima hiyo. Kwa hiyo kumbukumbu zipo kwenye ilmu ya Allah na kumbukumbu zipo kwa maandishi. Kila mtu anajulikana sababu yake ya kuja duniani, kaishi miaka mingapi, riski alizotumia, matendo aliyoyafanya, siku aliyokufa, wapi kazikwa, na hapo alipozikwa nyama yake, mifupa yake na vitu vyake vingine vimeendea wapi. Kumbukumbu zipo, tunajulikanwa vizuri. Ala yaalamu man khalaqa. Hivi nyinyi mnafikiri aliyeumba awe hajui? Nafikiri anafanya mambo kibubusa tu bila ya taaluma? Wa huwa latifu lkhabir, anajua kila kitu kwa sababu huwa latifu. Latifu anajua vitu vidogo vidogo, sensitive, visivyoonekanwa, yeye anajua. Khabir, alafu yuko aware na vitu vingine vikubwa vinavyoonekana. Anajua vyote vidogo na vikubwa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe useme kuna mambo unamkadiria hajui au hayawezi. Mwisho wa sura hiyo ya 50, kuna aya kasema, kamwambia mtume wake, fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, we subiri ije itokee hiyo siku atakayoita muhitaji, wito wake hautotoka mahala mbali, unatoka mahala karibu tu, karibu kwa sababu utasikika kila pahala. Yauma yasmauna sayhata bilhaqi, siku ambayo viumbe wote watasikia hiyo sauti, na ni tukio la kweli la haki, yani litatendeka tu. Dhalika yaumul khuruj, ikitoka sauti hiyo ya baragumu, hiyo ndo siku ambayo waliolala kwenye ardhi wanatolewa. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndo siku ya kutoka. Inna nahnu nuhyi wa numitu, hakika sisi ndio tunaowapa viumbe uhai, hawakuwepo tunawaleta wakiwa hai. Wanumitu, na sisi ndio ambao tungesema muda umeisha, tunauondoa ule uhai kwa kila kiumbe, tunamfisha. Wa ilaina almasir, na baada ya kufa sisi ndo tulosema hawa waliokufa watarudi kwetu baadaye. Aliyefanya mwanzo akakuleta ndo anayesema atakuondosha halafu atakurejesha. We unawambia huwezi. Hey, we ukoje? Lakini unakadiriaje Uwezo wa muumba, na inakuwaje unaufananisha uwezo wako na wewe uliyeumbwa? Mtume alizisoma hizo aya za mwisho za Suratu Qaf, halafu akawauliza masahaba, alikuwa anataka awaongezee elimu. Fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, subiri uje usikie siku atakapoita muhitaji kutoka mahala karibu. Mtume akawauliza masahaba wanafunzi wake, atadruna manil munadi? Hapa Allah amesema tusubiri siku muhitaji atakapoita. Mnamfahamu huyo muhitaji ni nani? Na pia mnafahamu huo wito atakaoutumia kuwaita hao wanaoitwa? Manil munadi, ni nani atakayeita? Wama huwa almunada, na huo wito ni wito gani atakaoutoa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema hatujui hapa, hatuoni ndani. Allah mwenyewe aliyekuletea maneno haya na wewe aliyekuletea ndo mtakuwa mnafahamu maana yake, si hatufahamu. Kwa hiyo Mtume akasema munadi ni Israfil alayhi salam, katika wale malaikatul muqarrabun, malaika wenye nyadhifa maalumu walio karibu na Allah kwa sababu ya dhamana walizopewa. Israfil ndo mwenye dhamana ya kupuliza hilo baragumu mara zote tatu, la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo huyu ndo munadi, muhitaji. Na munada wito wake ni hiyo sauti itakayotoka kwenye hilo baragumu atakalolipuliza. Sasa Mtume akawaambia hii sauti sio kwamba ni sauti tu, sauti hii ina mambo ndani ya baragumu hilo, kinachotoka sauti itasikika, lakini ni signals. Kila ambapo sauti hiyo inafika ina activate vitu. Ndo mara nyingi Allah akasema sanurihim ayatina, hawa watu wanapinga kila wanaloambiwa, lakini nitawaonyesha ishara zangu. Fil afaqi, kuanzia kwenye space, anga za juu huko, wa fi anfusihim, na nitawaonyesha ishara zangu mpaka kwenye nafsi zao wao wenyewe. Hata yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabaini.